Jinsi mambo yalivyo. Nasema kwa ground mambo ni different, au sio? Haya, timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets ilibanduliwa nje ya dimba la barani Afrika kwa kinadada baada ya kulazwa bao 1-0 na wenyeji wao Botswana hapo jana. Timu hizi mbili zitoshana nguvu bao 1-1 ugani Nyayo katika mkondo wa kwanza. Hivyo basi Botswana imebandua Kenya kwa ushindi wa jumla wa mabao 2-1. Na kumbuka kwamba Starlets pia alipoteza mkwaju wa penalti katika mchuano huo ambao sasa wenyeji wao Botswana wamefuzu katika dimba lile la AWCON la kinadada.
Tsatsi la gompieno o nosa nno mo Botswana, a o re busetsa ko Morocco, motho o ka tsamaya botsa dipotso. O se dirile, se diragetse.
Brilliant well taken, Sousa. Brilliant well taken. Re a ka ntse o bona rra Sousa boitumelo ba ne ntse ke go buela ka bone gore re bo emetse gore Batswana ba batla nno e leng gore e tla ba tsaya ba isa ka kwa.
Vipi bro, ndani kama kawaida nikitazama show bado nikiwa hapa UAE Dubai. Jana wale vijana wadogo Harambee Stars walijituma vilivyo, hongera kwao. Nilitazama mechi hiyo na nilifurahia kwenye fainali wapige Mganda. Sasa mechi ya leo kati ya Chelsea na Manchester United, unajua matokeo ni kama kawaida. Sisi kama Chelsea tutachapa timu hiyo ya Manchester United mabao 2-1. Kazi nzuri hapo studio. Salimia mwelekezi wako shabiki mwenzangu wa Chelsea Dennis Otachi. Huyu ni rafiki yangu Job Madhai ambaye yupo milki zile za Kiarabu, yani United Arab Emirates, Dubai. Napumua kidogo, tukirejea tutaangazia matukio na matokeo mbalimbali. Ligi ya Uingereza imeshika kasi, using'atuke usibanduke.